Zaidi ya wakazi 90,000 wa kijiji cha Idetemya wilayani Misungwi mkoani Mwanza wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa huduma za afya, hali inayowalazimu kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 10 kutafuta huduma hiyo. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakazi hao wamesema wagonjwa wengine hasa kina mama wajawazito na watoto wachanga wamekuwa wakipoteza maisha kwa kukosa huduma ya afya kufuatia zahanati iliyokuwepo kijijini hapo miundombinu yake kuchakaa na kushindwa kutumika kwa ajili ya kutoa huduma, huku mwenyekiti wa kijiji hicho cha Idetemya Paul Francis akiiomba serikali kuwakumbuka wananchi wa kijiji chake kwa kuijengea zahanati ili na wao wapate huduma za afya.
Siku za nyuma kituo hiki kimewahi kupoteza wakina mama watatu kwa ajili ya kukosa huduma kamili. Wakina mama wanakuja amezidiwa na uchungu na nini, halafu unaweza ukakuta mhudumu naye anapika zake na nini, unashtukia mama anapoteza maisha.
Kwa kweli huduma za mama na mtoto kwenye kituo chetu hazikizi. Miundombinu nilivyosema ni mibaya, tunapata athari kubwa sana. Utavyokuja mgonjwa kwenye saa 7 za usiku kuja hapa kuhudumiwa, yani tendakazi wa hapa zile vitendea kazi unaambiwa labda havitoshi, unatakiwa uende kituo cha afya. Kituo cha afya ni mbali, kutoka hapa kwenda Misungwi ni kilomita 10.
Wananchi wetu wapate kupata huduma kwenye jengo safi na zuri na huduma bora, tofauti na sasa wanapoendelea kupata huduma kwenye jengo chakavu kama unavyoona hapo nyuma yangu. Lakini tukimaliza ujenzi kwa wakati, tutakuwa na majengo mazuri.
Kwa hiyo wananchi wote waliotumia nguvu zao hapa, kesho watauliza kazi imeenda wapi. Wana haki ya kuuliza, wana haki ya kuhoji, wana haki ya kuja na kuona maendeleo yao, kwa sababu fedha wameletewa wao na kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mimi jambo hili limetia faraja sana. Mimi niwapongeze watu wote hapa.